Ondoa roho ya mazoea, ondoa roho ya ukawaida. Usinitazame mimi kama mimi, we mtazame Mungu. Maana maneno yote ni ya Mungu na Mungu ndo anaenda kusema na wewe. Mimi ni mjumbe tu, amenisimamisha hapa kusema na wewe, lakini Mungu ndo anakwenda kusema na wewe. Na katika hili somo naamini hamna mtu atatoka hapa bila kitu. Iwe ni wachungaji, iwe ni washirika wote, hamna ambaye atatoka bila kupata kitu ambacho Mungu atasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye somo letu ambalo katika hii wiki ya maombi tumetembea nalo. Kwa wale ambao wamefika, tulibahatika kujifunza mambo baadhi kutokana na muda ulivyokuwepo, lakini leo tutajifunza kwa undani sana. Na nimejaribu kusummarize kidogo ili somo ni ndefu ndio, nimejaribu kupunguza, lakini kwa yale Roho ataniruhusu kuyasema, naamini nitayasema. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaomba juu ya roho za kucheleweshwa kufikia hatima yako. Roho ya kucheleweshwa kufikia nini? Hatima yako. Tukirudi kusema roho, nahisi labda kama kila mtu hapa anafahamu roho ni nini, labda na ambaye afahamu roho ni nini. Roho ni sehemu ya ndani labda ya mwanadamu au ni umbile ambalo halionekani. Naomba nipate msomaji mmoja wa Biblia ambaye apewe mic, atakuwa ananisomea maandiko kwa haraka, maana naona muda kidogo umetutupa mkono, lakini tutatembea hivyo hivyo, naamini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu ambaye atapewa maiki anisomee maneno kwa haraka. Na roho huwa ina tabia nyingi. Ili kazi yoyote ifanyike lazima roho awepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utendaji wowote, hata wewe mwenyewe binadamu, lazima roho iwepo. Kuna roho mbili, na roho zinafanya kazi katika ulimwengu gani? Ulimwengu wa nani? Ulimwengu wa roho. Haifanyi katika ulimwengu wa mwili. Na leo sifundishi somo linalohusu roho hapa, najaribu kukupa tu utangulizi jinsi gani roho ya kukuchelewesha inaweza ikakukwamisha usifikie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikatangulia kwa kusema haya. Naomba nisomewe ile Mwanzo 1 mstari ule wa kwanza. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Nitasoma maana naona bado mtu hajapewa maiki. Inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa roho ya Mungu ilitulia nini? Juu ya uso wa nchi. Yaani ile roho ilivyotulia kwenye maji ndio Mungu akaanza kufanya kazi. Maana Biblia inatuambia kwamba roho, Mungu naye ni roho. Na shetani naye pia ni nini? Ni roho. Kwa hiyo ili chochote kifanyike, kama nilivyotangulia kusema, lazima kuwepo na roho mbili zinazoshirikiana. Lazima kuwepo na roho mbili zinazokuwa na connection juu ya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wakati mwingine itapatikana nafasi utajifunza juu ya roho sana, lakini kwa leo mimi niende na somo langu kwamba nimetoa utangulizi tu kwanza, roho ni nini? Na ili chochote kifanyike lazima kuwepo na roho. Ili ucheleweshwe lazima kuna roho ya kukuchelewesha. Ili ufanikiwe lazima kuna roho ya kufanikisha. Inategemea hiyo roho iko upande gani. Ili ufanikiwe katika mambo yako lazima roho ya Mungu awepo. Na wakati mwingine ili ucheleweshwe lazima roho ya shetani ikae mahali pale. Ili uwe mtu mbaya lazima roho ya shetani iwepo. Haiwezi ikawa tu ni roho moja inafanya kazi. Lazima kuna roho mbili. Na hizi roho lazima zipewe nafasi. Wewe sasa ndo chaguo lako, unaipa roho ya Mungu nafasi au roho ya shetani nafasi. Na tukapojifunza utaona kucheleweshwa ni nini. Ni nguvu au ni roho yenye nguvu ya kukukwamisha wewe usifikie hatima yako. Wewe usifanye yale mambo ya Mungu. Wewe usifanye vile vitu Mungu anataka. Nimejaribu kuandika kwamba kuna dalili ambazo utaona au utajitambua kwamba umecheleweshwa. Lakini hapa naweza nikasema kwamba katika mambo ambayo shetani anatuchelewesha sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu unacheleweshwa. Unaweza ukawa ni mwinjilisti, lakini adui anakuchelewesha wewe usifanye kazi ya Mungu. Kuna wakati wewe ni mwanafunzi, lakini adui anachokifanya anakuchelewesha tu wewe usimalize kwa wakati, wewe usisome, wewe usifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui anafanya ile kazi kukuchelewesha tu, eli mradi tu usifikie kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na anavyofanya katika hayo maisha, ukisoma kwenye ile Ezekieli 12 mstari wa 25. Naomba nisomee Ezekieli 12:25. Utaona jinsi gani Mungu wetu kwanza ana tabia aina gani. Ninavyosema hii roho ya kucheleweshwa, kwamba hata Mungu yeye huwa hakawii kufanya kitu. Maana yake pale automatic shetani ndo anafanyeje? Hanatuchelewesha. Naomba mtumishi unisomee.
Ezekiel 12 mstari wa 25, maandiko yanasema, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala haitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona Mungu mwenyewe huwa hakawii kufanya mambo. Mungu huwa hachelewi. Kuna ile kauli wengi wanapenda kutumia kwamba Mungu hachelewi wala hawai. Lakini adui ametumia hii nafasi sana kuchelewesha watu wa Mungu. Kuna wakati unaweza ukasema Mungu angetufunulia kwamba anatamani tungekuwa wapi. Kuna wengi tungelia sana. Labda Mungu angekufunulia kwamba kanisa lingekuwa wapi. Maana kuna wakati hata shetani anafanya kazi ya kuchelewesha ukuaji wa kanisa. Mungu anataka kanisa liende huku, yeye anachofanya ni kuchelewesha. Watu wanakuwa na mioyo mizito. Unapoambiwa kuhusu mchango, labda tunataka kufanya kazi ya Mungu, wanakuwa wazito. Maana ile roho ya kucheleweshwa imeshaingia ndani yao kwamba wasifanye kile kitu. Kwa mtu atakiambiwa jambo la Mungu atalalamika sana. Akiambiwa kuhusu labda kuna mkutano unafanyika sehemu fulani, hataanza kusema hao watu wamezidi, hao watu wamekuwa na michango mingi. Lakini mwambie mambo ya kutoka out, yuko vizuri. Mwambie mambo ya sherehe, yuko vizuri. Lakini kwenye haya mambo shetani ametutenda kwa ila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anachokifanya ni sisi kutuchelewesha. Hata katika watu unakuta mtu kaolewa, lakini shetani anamchelewesha asipate mtoto. Mtu ameingia kwenye ndoa labda ana matarajio mengi, shetani pale anafanya kumchelewesha ili asisonge mbele, ili asiendelee kufanya ile kusudi la Mungu. Nitaingia kwenye mambo yanayoweza sababisha mtu kucheleweshwa. Nitatembea haraka kidogo ili tumalize kwa wakati. Mambo ambayo yanaweza kukuchelewesha kufikia hatima yako. Nimegawa katika vipande kadhaa kwamba mtu binafsi unaweza ukajichelewesha. Yaani hapo hahusiki sijui cha nani wala nani, wewe mwenyewe binafsi unaweza kujichelewesha kufikia hatima yako. Nimegawa mambo baadhi kwamba unaweza kujichelewesha katika mambo yapi wewe mwenyewe binafsi. Cha kwanza ni dhambi. Dhambi. Utasoma ile Isaya 59:1 utaona dhambi jinsi gani inavyoweza kutuchelewesha. Dhambi jinsi gani inavyoweza kutufanya tusifikie kusudi la Mungu. Unapoacha kutembea katika zile sheria za Mungu, Mungu anasema pita hivi, we unapita hivi. Mungu anasema fanya hiki, we unafanya hivi. Lazima utachelewa. Na wakati mwingine sio kuchelewa tu kwenye dhambi, hata kutokufika kabisa unaweza usifike. Kwa mfano kuna Musa. Musa alichokosea tu ni kutokutii. Aliambiwa fanyeje, asemeshe mwamba, yeye aliupiga. Kanani hakufika Musa. Hakufika wapi? Nahisi unanielewa. Hakufika Kanani. Kwa hiyo unajikuta inategemea neema ya Mungu. Tena mshukuru Mungu leo anasema na wewe kwamba ni neema ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba bado Mungu anatamani ufike mahali. Musa hakufika Kanani. Kwa usitegemee labda naweza tu nikacheleweshwa, iko siku nitaibuka tu kama uyoga. Hapana, kuna wakati mwingine inategemea. Angalia upande wa Mungu ni Mungu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine hata aliyotenda dhambi, kamuulize Sauli. Mungu alimkatilia mbali kabisa. Haikujalisha kwamba yeye ndo alimchagua. Haikujalisha kwamba alimpa nafasi yeye awe mfalme. Lakini aliposhindwa kutembea kwenye yale maagizo ya Mungu, aliposhindwa kutembea kwenye zile sheria za Mungu, maana Mungu alimwagiza nenda kapigane, fanya hiki na hiki, lakini yeye hakufanya kama Mungu alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema dhambi, katika ile somo na hisi ndio imeplay part kubwa sana, dhambi. Unaambiwa nini na Mungu na unafanya nini? Unaambiwa utende kipi na unatenda kipi? Tumejikuta tumeacha sheria ya Mungu.
Tumejikuta tumeacha maagizo ya Mungu. Tumejikuta tunatembea katika njia zetu sisi tukitegemea kufika kwa wakati. Sio kweli. Maana unapotembea bila Mungu, kumbuka unatembea katika njia ambayo sio ya Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayetuongoza. Sasa unapoacha maagizo ya Mungu, tayari pale Mungu hayupo. Tayari pale uko peke yako. Sauli, roho wa Mungu alitoka kwake. Na inaambiwa roho mbaya kutoka kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa shetani, kwa Mungu. Ikamwingilia nani? Sauli. Yaani pale Mungu mwenyewe ndo aliamua kumshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi gani tunaambiwa tutii? Jinsi gani tunaambiwa tufanye mapenzi ya Mungu na sisi tunafanya ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata walioko upande wa pili wako makini sana kwenye kutii. Wako makini sana kwenye fanya yale maagizo wanaoambiwa. Akiambiwa mwezi ule atakuwa kafara 5, atatoa kwa bidii zote. Haijalishi atamtoa mama, haijalishi atamtoa nani, lakini mradi tu atimize yale maagizo anayoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mangapi Mungu anasema na sisi kwamba fanya hiki, tembea hivi, lakini bado hatufanyi. Bado tunakuwa wagumu. Mungu ni kweli ana huruma sana. Mungu ni kweli amejaa rehema na huruma tele, lakini waulize wakina Musa watakwambia. Musa angepewa another chance asingepiga mwamba, angeusemesha kwa spidi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi imetutesa sana. Ukisoma ile Isaya, naomba mtumishi unisomee kama umefika. Isaya 59 mstari ule wa kwanza.
Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wa Bwana msiuone, hata hataki kusikia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi gani maovu yetu yametuweka mbali na Mungu. Maovu yanakuweka mbali na kusudi la Mungu. Maovu yanakutenga na uso wa Mungu usiuone. Kama unamtegemea Mungu akuongoze katika hizi njia, usipoona uso wa Mungu unatembea vipi? Usipotembea na Mungu unatembea vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kwenye pointi ya pili, muda. Kutumia muda vibaya. Mtumishi utaendelea kunifungulia Waefeso 5:16. Muda, kwenye hili jambo la muda limetuchelewesha wengi sana. Tunaambiwa tufanye kitu kwa wakati gani na sisi tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mhubiri alisema kila jambo na nini? Na wakati wake na majira yake. Wakati wa kuomba mpendwa, jitahidi uombe. Wakati wa kuutafuta uso wa Mungu, jitahidi utafute sana. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye mzaha katika haya mambo. Usipoteze hata sekunde yako moja katika ile jambo unatakiwa utembee nalo. Tumeambiwa tuwai ibadani, tujitahidi tuwai. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuukomboe wakati. Hebu mtumishi tusomee hapo.
Maandiko yanasema Efeso 5 mstari wa 16 nasema, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia tufanyeje? Tuukomboe wakati. Tuko katika nyakati za hatari sana. Tuko katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anarudi kuchukua kanisa. Kama ulikuwa ulijui hilo, weka kichwani kwamba tuko nyakati za mwisho. Yesu anarudi kuja kuchukua kanisa. Kama ulikuwa unadhani kwamba upo muda wa kuendelea kufanya ya kwako, jua umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amka ufanye ile kazi Mungu amekuitia. Shetani anafanya kazi kwa bidii sana. Yaani anafanya paka ule muda wa ziada. Mchana anafanya kazi, usiku anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaukomboa wakati vipi? Wakati wa kufanya mambo ya Mungu tunafanya ya kwetu. Tunasema kesho nitafanya. Mungu anataka ukahubiri Injili, unasema nitafanya kesho. Muda si bado upo. Nani ajuae wakati wa Bwana kutujilia? Nani anayejua? Kwenye Mathayo kuna ule Bwana Yesu alisema, nimelima sana, nimefanya kazi ya kuchosha, nimepata mazao mengi, nitaweka ghalani nami nitapumzika, roho yangu irelax. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alimwambia, mpumbavu wewe, maana hujajua roho yako wanaitaka usiku wa leo. Nani anajua wakati wake wa kuishi?
Nani anajua amewekewa muda gani hapa duniani? Muda wowote unaopoteza, muda wowote unaokubali shetani akucheleweshe kufanya yaliyo ya Mungu, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako kuyafanya yale ambayo Mungu anataka kuyafanya. Tukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine ni vipaumbele visivyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 33. Nikisema vipaumbele visivyo sahihi, ni vile vipaumbele unajiwekea wewe ambavyo sio vipaumbele vya Mungu. Ni yale mambo unajipangia wewe ambayo sio Mungu ameyapanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka nini kwetu? Na wewe unachokifanya ni kipi? Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri ili ndo nani agizo letu la mwaka, ndio andiko letu tunatembea mwaka huu nalo, kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza na wewe mengine tutafanyeje? Ile hatuna haja ya kulisoma, kila mtu analijua. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza na wewe mengine tutafanyeje? Je, sisi tunachokifanya ni kipi? Shetani anatugeuzia huo mstari. Na kama Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Shetani anachokifanya ni wewe usome kwamba tutafute yale tuliozidishiwa, alafu ufalme wa Mungu utakuja. Biblia haijasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umejiwekea vipaumbele gani? Pengine kuchelewa kwako ni vile vipaumbele ulivyoviweka ambavyo havihusiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sio shetani wala usimsingizie, ni wewe mwenyewe umejiwekea vipaumbele gani katika mambo ya Mungu. Je, Mungu kwako ndo wa kwanza au kazini kwanza, Mungu baadaye tutaonana? Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kipi kwa Mungu kwanza? Ndio ninachokimaanisha. Lakini wengi tunatafuta kwanza nini? Tunatafuta mengine, tunatafuta magari, tunatafuta majumba, tunatafuta vile tunavyoona. Ndio maana tunajikuta tunachelewa sana. Wewe mwenyewe jiulize, mangapi mwaka huu umejipangia? Malengo mangapi mwaka huu umejiwekea, lakini mpaka sasa hivi ndio tuko mwezi wa 11. Lakini unaona kama muda umeshaisha na bado hamna kilichotimia. Kwa nini? Vipaumbele vyako vilikuwa sahihi? Je, mwaka huu ulimweka Mungu kwanza? Je, uko sahihi wewe, uko tayari ukatoa kwamba natoa mchango kwa ajili ya Mungu kwanza, alafu hayo mengine nitafanya baadaye? Uko tayari kuacha kulipa ada ya mtoto ukatoa kwa ajili ya Mungu? Uko tayari? Hata usiposema amina. Na naamini hata usiponielewa leo, iko siku utanielewa. Iko siku haya maneno yatahubiri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kipi umejiwekea vipaumbele vya namna gani? Lazima tumtangulize Mungu kwanza. Hayo mengine ndio yatakuja. Ni sawa na kuanza kutafuta dhahabu hapa Njiro. Nani alikwambia kuna dhahabu? Yaani shetani anatudanganya vitu tunavyoviona kabisa. Na unasoma Biblia, mchungaji akisimama kila siku hapa anasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Tunafanya kama ngonjera. Bwana Yesu asifiwe. Hata ngonjera wakati mwingine zina maana. Mashairi wakati mwingine yana maana. Je, umelichukulia hatua kwa kiasi gani? Je, umempa Mungu nafasi ya kwanza kwa kiasi gani? Hii wiki tulikuwa na maombi, wachache walipatikana. Wengi tuko tunatafuta. Ufalme wa Mungu utatujia tukiwa kazini. Tunahisi kwamba ufalme wa Mungu utatujia tukipika nyumbani. Tunahisi kwamba ufalme wa Mungu hapana. Tuliambiwa kwamba tufanyeje? Tutafute kwanza nini? Sio tutafute kazi. Kwenye Biblia hamna mahali iliposema tafuta kazi. Kwenye Biblia kuna mahali imesema tafuta magari. Kwa nini shetani anatutenda kwa ila, halafu hata hamna anayekurupuka? Hamna hata ambaye anashtuka kwamba natakiwa kufanya kwanza ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi sio mbaya. Lakini je, kipaumbele chako ni kipi? Je, hiyo kazi unafanya kwa ajili ya Bwana au ni kwa ajili ya kwako ushibe, upate gari zuri la kutuoshea, uje Jumapili umebadilisha nguo nzuri utuoshee? Kipaumbele chako ni kipi mbele za Mungu? Ili unapofanya useme kweli nafanya kazi lakini kwa ajili ya Bwana. Yuko ambaye yuko busy wiki nzima lakini anafanya kwa ajili ya Bwana. Mchungaji akikoa hapa anasema milioni 5 inaingia kwenye nani yako. Akifanya mwingine afanyi chochote. Ni yeye na roho yake na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Niende pointi nyingine. Kuwa na maisha bila kuwa na maono ya Mungu.
Yaani kujiwekea yale maono yako bila kuweka yale maono ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utanisomea kwenye ile Wathesalonike wa kwanza 2:18. Kuna maono mengi tunakuwa nayo sisi kama binadamu. Kuna maono ambayo tunajiwekea kama sisi. Labda baada ya miaka 5 natamani niwe sehemu fulani. Labda baada ya miaka 20 natamani niwe nimefika sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hapa kujiwekea maono tumejichelewesha sana. Tumeshindwa kufikia lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajiwekea maono kwamba nataka nifanye hiki. Je, katika yale maono umejaribu kujiwekea kwamba katika miaka 5 natamani niwe nimehubiria hata watu 1000 wameokoka? Katika miaka yani je, hayo maono yako unayojiwekea yanalingana na maono ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naomba unisomee hapo.
Wathesalonike wa kwanza 2:18 nasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo nilitaka kuja mara kwa mara, lakini shetani akatuzuia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno alikuwa anasema Paulo, jinsi gani walivyozuiliwa. Na anasema walizuiliwa mara ngapi? Mara kwa mara walivyotaka kwenda kufanyaje, kwenda kwenye hilo kanisa walikuwa wanazuiliwa. Je, wewe unapojiwekea maono kwamba mwaka huu nataka kuhubiri, shetani anapokuzuia yale maono unayafuta au unazidi kupambana mpaka kieleweke? Labda ulitamani mwaka huu unafanya kitu fulani mbele nyumbani kwa Mungu, unashangaa shetani kila unachojaribu anakukwamisha. Je, yale maono yanazidi kubaki? Maana kina Paulo hakukata tamaa, japo shetani aliwazuia, lakini bado walisonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotembea nje ya maono ya Mungu, ni kama alivyotangulia kusema, Roho wa Bwana anakuacha kabisa. Sauli, Mungu alichokuwa anataka kwake, utasoma ile Samueli 15:11. Mungu alichokuwa anataka Sauli afanye, Sauli alifanya tofauti. Kwa unapoacha maono ya Mungu, kile Mungu alichokuitia utajichelewesha sana. Utafanya kazi ya kutaabisha kwa miaka mingi bila faida. Bwana Yesu asifiwe. Utatenda mengi yasiyokuwa na faida katika hii dunia. Utalipwa hata ufanyeje ufanyavyo, kama uko nje ya maono ya Mungu, hamna utakuwa unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtumishi unisomee.
Maandiko yanasema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijuta kwa ajili ya Sauli. Kutokana na nini? Sauli alifanya tofauti na Mungu alivyokuwa anataka. Sauli alishindwa kuyafanya yale yaliyokuwa maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijuta. Usimfanye Mungu ajute kwa ajili yako. Usifanye Mungu ajute kwa ajili yako. Maana Mungu atakapofikia stage ya kujuta kwa ajili yako. Sauli, ukisoma kwenye ile Samueli wa kwanza 16:14, utaona jinsi gani Roho wa Bwana alivyomwacha Sauli. Utaangalia jinsi gani Roho wa Bwana alivyomwacha Sauli. Naomba mtumishi hebu soma hapo.
Maandiko yanasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana alimwacha Sauli. Kwa unapofanya maono nje ya Mungu, jua Roho wa Bwana anakuacha. Kila unachokifanya utakuwa unafanya bila kuwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine nitasema kwa haraka ni roho ya kuridhika. Kuridhika. Yaani sijui niliwekeje. Yaani kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unaridhika na ile hatua uliofikia. Unaridhika na ile sehemu ambayo umefikia. Mpendo, hapo utakuwa unajichelewesha kwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anataka ufike sehemu fulani, alafu anayemtaka afike amesharidhika. Hamna kitu kibaya kama mtu akajiona amewahi wakati anaonekana amechelewa. Hamna kitu kibaya kama mtu ukajiona umefika wakati hujafika. Hata ukimwambia huyo mtu endelea mbele, atakuwa anakushangaa sana. Aendelee aende wapi? Kwa unapojiachilia kuridhika kwamba mimi hapa nimefika yatosha. We ni mhubiri unasema hapa nilipofika yatosha. Hao watu nilioombea kwamba wameokoka yatosha. Sio kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiache, tusiwe na watu wa kurizika, tutajichelewesha. Maana pengine Mungu anataka ufike mbali zaidi ya pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ni kushindwa kujiwekea akiba sehemu iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile Mathayo 6:19-20 na Hagai 1:6-11. Bwana Yesu asifiwe. Unajiwekea hazina yako wapi? Hii hapa unaweza ukajichelewesha kwa asilimia kubwa sana. Iwe ni kiuchumi, iwe ni kifedha. Akiba yako umeiweka wapi? Kuna watu hapa ni wezi wa fungu la kumi wazuri sana. Alafu anakuja anamwambia mchungaji, nimechelewa. Naona kama uchumi wangu hauko vizuri. Naona kama kuna vitu kwenye biashara visongi mbele. Hapo mpendo umejichelewesha mwenyewe. Mchungaji aombe aombavyo, hata akuwekee miguu. Ni sawa na kwenda kumtetea mwizi anayechomwa tairi. Hata utaonekana ni mwizi mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia? Wezi wa fungu mpo? Wezi wa fungu la kumi wapo? Amin. Hata aliyosema ni bora amesema kwa uaminifu, maana Mungu atakwenda kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo hata uombe kwa jinsi gani, hata ufunge maombi ya 100, hata ufunge miaka yote, we ni mwizi bado. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubadilike hapo. Unapojiwekea akiba zako kwa Mungu, unakuja unatoa fungu la kumi, umejiwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa atatoboa nini? Mifuko. Sasa mchungaji anakuja kukuombea wakati mifuko imeshatobolewa. Hata upate zile hela utaweka pale pale, zitadondoka. Hata upate promotion ya mamilioni ukiziweka zitadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa, je, umejiwekea ulinzi? Ili mchungaji anapotamka baraka, zile baraka zitakuwa na mahali pa kukaa salama. Tunawachosha wachungaji wanatamka baraka ambazo zinakaa kwenye mifuko iliyotoboka. Kwamba unafanya kazi. Na wengi ukiwauliza sababu ambao hawajiwekea akiba, atakwambia kipato kidogo. Sio kweli. Hajatembea katika kanuni nzuri ya kujiwekea akiba. Mtumishi, hebu soma hilo andiko.
Mathayo 6:19 anatuambia, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibuvo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tujiwekee hazina zetu wapi? Tujiwekee hazina zetu wapi? Hatujaambiwa benki. Na sisi kuna mtu labda hapo anasema benki. Hatujaambiwa sehemu yoyote benki. Hatujaambiwa tujiwekee tuhifadhi hazina zetu kwa kununua magari au kwa kununua magorofa. Hakuna tulipoambiwa. Na kuweka hazina zetu kuhifadhi ni pamoja na kuja kutoa fungu la kumi. Ni pamoja na kuwa kwa mwaminifu mbele za Mungu. Mtumishi, hebu soma ile Hagai 1:6. Kuna kitu nikiongezea hapo, utaona jinsi gani Mungu anatamani tuweke hazina zetu sehemu sahihi.
Hagai anasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia maneno, unafanya kazi? Mnakula lakini hamfanyeje? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na hisi wa kunielewa hapo, umenielewa, umekamata kitu. Na ambaye shetani anazidi kuchelewesha, unazidi kulala, lala vizuri, utakuletea na blanketi utajifunika. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako akiendelea kupiga hatua, wewe endelea kulala. Kubali aendelee kukutega hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe waaminifu katika kufanya yaliyo ya Mungu. Kuna kazi ya Mungu wewe fanya. Kuna wakati mtumishi mmoja kwa anasema ukijenga kwa Mungu, Mungu naye anafanyeje? Anajenga kwako. Ndio formula ilivyo. Unapofanya kwa Mungu naye anafanyeje? So ufanye kwako na kwa Mungu nani atafanya? Kuna kitu chochote ndani ya kanisa kifanye mpendwa. Hiyo ni hazina unajiwekea ambayo haiharibiki. Kuna watu walijiwekea hazina zimeenda uzao mpaka uzao wa mwisho, kwa maana walijiwekea tu hazina nzuri. Hiyo hazina ni akiba kwako na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani hiyo ndio uhalisia ulivyo. Kwa hapo kwa mtu binafsi kuna mengi sana ambayo yanaweza kukuchelewesha, lakini niingie kwenye madhabahu za kifamilia. Jinsi gani zinavyoweza kukuchelewesha. Kama unaweza, kama ile la kwanza umepona, kwenye madhabahu za kifamilia zimechelewesha watu wengi, zimewanyima wengi kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 25:1 utaona. Unajua madhabahu ya kifamilia, yani kawaida roho huwa haifi. Bwana Yesu asifiwe. Roho haifi, hata roho ya babu yako haifi, bado inafanya kazi. Lakini je, wale wazazi walikuwa katika madhabahu ya aina gani? Wale wazazi mambo gani yaliwachelewesha? Unaweza ukawa hujafanya chochote, uko kwenye wokovu, unatoa fungu la 10 vizuri, lakini je, wazazi wako kuna mambo ambayo yaliwakwamisha, walikwama sehemu. Je, unashughulikaje katika hayo mambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtumishi tusomee hapo Mwanzo 25:1.
Biblia inasema Abrahamu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimrani, Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Shua.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona ni kwa nani? Kwa Abraham. Kwa mke wake wa kwanza Abraham, kwa Sara tukisoma historia, kwa hapo ilikuwa sio andiko, nilikuwa natamani lile ambalo nani Isaka alipomuomba Mungu, mke wake aliposhindwa kupata ujauzito, alichelewa kupata mtoto. Na kihistoria ukiangalia Abraham, Sara naye alichelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Isaka ikatokea vile vile. Haikuishia kwa Isaka, alikuja naye Yakobo, mke wake aliyokuwa anampenda Raheli, aliyotaka kumuoa, naye alicheleweshwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo yako kwenye familia yanaweza kutuchelewesha, yanaweza kutufanya tukashindwa kufika pale Mungu anapotaka, tusipokuwa kama Isaka alivyoshughulika na hili tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kwenye ile Mathayo 22:23, utaona wao Bwana walivyokuwepo na jinsi gani roho inaweza ikatesa familia. Mathayo 22:23 nitasoma, inasema hivi: siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili apate kuwa nduguye, apatie ndugu yake mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakafika ndugu saba wote wanakufa bila kupata uzao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona jinsi gani kuna mambo ya kifamilia, madhabahu za kifamilia, roho za kifamilia zinazoweza kuchelewesha watu, zinaweza kuchelewesha hata usipate kazi, zinaweza kuchelewesha hata yani ukawa mtu wa maisha ya kawaida, kwamba ile roho imekaa kwamba inakuinda, kwamba imeweka block fulani kwamba hauwezi ukavuka. Kwa hiyo zile roho zimetesa watu wengi. Ndio maana unakuta paka ndugu wa saba anakufa, ile roho bado ilikuwa inamtesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho za kifamilia zimetesa wengi. Na hapa katika hizi roho za kifamilia kuna majina. Kuna majina watu tuliitwa, majina ya ukoo, majina yale ya kwenye kifamilia, huyu ni wa jina la babu, wa jina la bibi. Haya majina yamewatesa wengi, yamewafanya wengi wasifike pale Mungu anapotaka kwa wakati. Kwa mfano ukimsoma mtu mmoja, kuna habari za Sauli Agano la Kale. Agano la Kale Sauli alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana. Ukikuja kwenye Agano Jipya kuna Sauli mwingine ambaye Mungu alimbadilisha jina akamuita Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Alivyomuita Paulo ndo alianza kufanya kazi ya Mungu. Lakini mwanzo alikuwa mtu mbaya sana. Kwa kuna majina tumeitwa yanatutesa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo, mimi ni wa jina la shangazi. Nilikuwa na tabia ya kuzimia. Kwa hiyo na watoto wote wa jina la shangazi wanazimiaga wakiwa wadogo, kihistoria tunavyoambiwa. Na kuna shanga shangazi anawafunga shingoni ili msizimie. Kwa akikufunga ile shanga unakuwa vizuri. Nakumbuka mimi kuna wakati nilifungwa ile shanga.
Na kweli nilipofungwa sikuzimia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona jinsi gani tulivyokuwa tumeunganishwa. Na pale pale watoto wote wa jina la shangazi. Mimi ninachosema ni uhalisia. Sio kwamba hapa anasema ni vitu vya kuwashumu, hapana, ni uhalisia. Wajina wote wa shangazi lazima uzalie nyumbani ndio uolewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndio iko paka sasa hivi. Niliyoponea nilikuwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni baada ya kupata neema ya kuelewa hivi vitu nikaponea peke yangu. Kwa hiyo unaona jinsi gani inavyowezeka kuchelewesha. Na kweli wakishafanya hivyo wanaolewa. Ni ile roho ilikuwa kule kwa shangazi. Kwa kama babu yako alikuwa na maisha fulani, unajikuta vile unywa jina la babu unatembea katika ile maisha. Unatembea katika ile mateso. Babu aliteseka kwenye ndoa na unajikuta unaishi vile vile. Babu alikuwa akifanya kazi hela haikai na unajikuta unaishi maisha yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya madhabahu yametutesa sana. Na kingine ni marafiki wasio sahihi. Hapo kwenye marafiki wasio sahihi utamuona nani? Daudi na Jonathan. Sitasoma kutokana na muda. Roho ya Daudi ilikuwa pamoja na Jonathan. Roho zao ziliungana. Kwa unapokuwa na rafiki ambaye sio sahihi, anaweza akakuchelewesha kwa asilimia kubwa. Kwa maana Jonathan alikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Daudi. Kuna wakati ukisoma kwenye ile Samueli utaona Samueli 20, Samueli wa kwanza 20:33, sitasoma. Alipigwa hata mkuki na baba yake kwa ajili tu anamtetea nani? Daudi. Kwa unapokuwa na rafiki ambaye yuko, ndio ambaye ukitaka kumjua mtu tafuta rafiki yake. Na hata shuleni unakumbuka tulikuwa tunashauriwa ukitaka kufaulu kaa na wale wanaofaulu. Ukitaka kufeli nenda na wale bakibenja wanaokaa kule nyuma ya darasa, utakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini unapochagua rafiki. Ukitaka kuwa mwana maombi, kuwa rafiki na wana maombi. Yaani usitake kuwa mwana maombi alafu uko sehemu ambayo sio sahihi. Unataka kuwa mwimbaji, kaa karibu na waimbaji. Kwa maana ndio marafiki zako, ndio wanasupport ile kusudi ulioko nao. Kwa ukikaa nje ya kusudi, rafiki ambaye yuko nje ya kusudi lako atakuchelewesha. Maana muda wa kuimba atakwambia tuwe tukafanye hivi, tuwe tukatembee kidogo. Yeye anapenda mpira, atakwambia tuwe tukaangalie mpira. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na rafiki sahihi anayekusupport kwenye nini? Kusudi lile ulolibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine ni wakuu wa anga wanaweza wakakuzuia. Utaona kwenye Danieli, Danieli aliomba maombi lakini maombi yake majibu yalizuiliwa. Na Danieli aliomba siku 27 bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa muombaji sana, hatujafikia hizo level za Danieli. Labda kama umefikia mshukuru Mungu, lakini bado Danieli alicheleweshwa. Sembuse wewe. Unapambana kivipi? Ambao ukiambiwa maombi hutaki. Ambao ukiambiwa njoo hata kwenye mkesha siku moja hutaki. Unajua mangapi shetani amekuchelewesha? Unajua mangapi ambao wakuu wa anga wamekuchelewesha? Unapambana na kitu ambacho shetani amekuchelewesha kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi ya na wakati mwingine shetani iko hivi, anaweza akakupa kazi ambayo unaona ni nzuri sana machoni pako, lakini kumbe ile kazi inakuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kazi ni nzuri, ina mshahara mzuri, lakini inakuchelewesha wewe kufikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue. Usipotambua utajikuta unafanya kazi, siku ya kiyama Yesu atarudi, utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na je, ile kazi unaweza ukashangaa unafanya kazi, mshahara unalipwa vizuri, lakini hamna unachokifanya. Kila unachokifanya hamna, maana shetani amekizuia. Amekupa tu kazi ile ya kukipu bize, ushindwe kuyafanya yaliyo makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo pointi naona nitaziishia hapo kutokana na muda wetu, lakini kuna mambo kadhaa ambayo yatakusaidia wewe uweze kutoka kwenye hilo ya kucheleweshwa. Cha kwanza ni toba ya kweli. Toba ya nini? Kutengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu. Utasoma kwenye ile Hosea 6 mstari ule wa kwanza hadi wa 3 na Waebrania 12:6. Utaona jinsi gani utakapoingia kwenye toba ya kweli, ukarejesha mahusiano yako na Mungu, kuna kitu Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu kitu atatenda kwako, kwa maana tayari umerudi kutembea katika nini? Katika njia Mungu anazotaka. Na kingine ni kutambua majira na wakati.
Mungu anataka ufanye nini kwa wakati gani? Utasoma Danieli 9 mstari ule wa kwanza. Utaona jinsi gani Danieli alitambua majira ya wao kutoka Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Danieli alianza kufanyaje? Alianza kuomba. Na ulivyofika wakati walitoka kwa wakati sahihi. Tofauti na wana wa Israeli, walitakiwa wakae Misri miaka 400, walikaa 430. Bwana Yesu asifiwe. Pale ilikuwa tatizo nini? Kuto kutambua majira. Mungu anataka utoke kwa wakati gani? Mungu anataka uoe lini? Mungu anataka ununue gari lini? Mungu anataka ukahubiri lini? Kutambua nyakati na majira. Majira yakikupita mpendwa, ni kuna ule wakati kama ni majira yako ya kuolewa yakipita au ya kuoa, unajikuta unaimba ule wimbo usinipite Mwokozi. Maana pale ni sawa na mtu umeachwa na gari lilivyokuwa linapita, gari litakuwa liondoke saa 12 wewe ukachelewa. Kinachobaki utabaki pale ungoje lifti yoyote itakayokuja. Kwa hiyo kinachobaki wakati mwingine unajikuta, tambua majira yako ni yapi. Usijikute unaanza kutuimbia usinipite Mwokozi. Wewe wakati ulitakiwa kujenga ndio unakula starehe, ndio unashona mavazi, ndio unafanya, yani tambua majira. Unatakiwa kufanya kipi kwa wakati gani? Unapokuwa kwenye ile majira na wakati, kuna upako unakuwepo pale. Kuna nguvu ya ziada inakuwepo pale. Hautafanya kazi kwa kustruggle sana, maana ile nguvu iko pamoja na wewe. Ile nguvu inatembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mengi, lakini mimi kwa leo naomba nitaishia hapo, maana kuna mengi sana yametuchelewesha. Kuna mengi sana yametufanya tushindwe kuwa mbele. Kuna wengi tumekuwa sababu hata ya kazi ya Mungu kuchelewa. Kuna mengi tunatakiwa kufanya kwa Mungu, lakini tumefanya kwa kipi? Tumefanya kwa kiwango kipi? Na je, unachokifanya ni roho ambayo itakuwa faida kwa watoto wako? Maana hapo wengine tayari wameshaweka roho ya kuwachelewesha watoto wao bila wao hata wenyewe kujua. Je, unachokitamka kitasaidia watoto wako wasonge mbele au kinawafanya wabaki pale waliko? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unaweza ukajitathmini kwamba mangapi umekuwa sababu ya wewe kuwa hapo ulipo. Mangapi umeyafanya ya kusababisha kazi ya Mungu isisonge mbele. Mwenyewe unaweza ukawa unajua vitu vingapi ambavyo umevifanya. Kwa mfano, kuna ile Timotheo anamwambia kwamba roho iliyokuwepo kwa bibi yako na kwa mama yako bado iko pamoja na wewe, ile roho ya imani. Je, wewe unawachia watoto wako roho gani? Kuna wakati tulivyoenda kwenye send off ya binti ya Tanasia, nilijifunza kitu kwamba mama yake aliacha kitu chema, aliacha roho ambayo ni nzuri. Wewe unaachia watoto wako roho gani? Ya kuja kuwatesa, ya kuja kuwakwamisha usisonge mbele. Unajua unapompenda Mungu unaweka kitu cha akiba. Hata watoto wako ile roho yako haifi, itabaki inatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokifanya leo ni akiba. Kinaweza kuwachelewesha watoto wako au kikawawaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu nitatamani kama wewe mwenyewe, najua neno la Mungu linavyokuja haliji kwa ajili ya wingi wa watu. Mungu hata mtu mmoja anaweza kuahirisha kitu kwa ajili yake ili amtoe tu kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe jitathmini, mambo mangapi shetani amekuchelewesha? Mambo mangapi umejichelewesha wewe mwenyewe? Kama unatambua kwamba wewe ni mtu wa namna hiyo, unaweza ukapita mbele wakati huu. Usipite unanifuata mimi, fata Mungu aliyoko mahali hapa. Maana Sulemani alipojenga hekalu alijenga madhabahu. Akamwambia Mungu, watu wa mahali hapo wakija kulia kwenye hii madhabahu uwasikie. Kuna vitu vingi shetani ametukwamisha. Kuna vitu vingi shetani ametuchelewesha. Kuna vitu vingi tumejichelewesha. Lakini tutaposogea mbele kulia kwa ajili ya Mungu, kuna mahali tutaenda.